Huduma za afya katika kaunti ya Lamu na Elgeyo Marakwet zimetatizika kufuatia mgomo wa wauguzi na madaktari mtawalia. Wahudumu wa afya wanalalamikia kutotekelezwa kwa matakwa yao na serikali ya kaunti hizo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii.
Mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Lamu umeingia siku ya tano na athari zake zinapenya katika maboma na jamii kwa jumla. Wakazi wanaosaka huduma katika hospitali ya rufaa ya Mpeketoni wamejipata katika njia panda. Mgomo huu umeacha hospitali nyingi za umma bila wahudumu wa kutosha, huku hospitali zikisitisha kutoa huduma, wagonjwa wakilazimika kutafuta njia mbadala ya kupata matibabu.
Wagonjwa wetu wamekuwa discharge, wameenda nyumbani na bado wanaumia kule manyumbani. Sasa sisi tulikuwa tunaomba serikali kuu tusaidie wauguzi wetu waweze kurudi makazini.
Maana mamangu ameshikwa na stroke jana, tukaambiwa tuende nyumbani. Sasa tukaangalia mamangu hivi, tukaona mamangu ako hali mbaya sana, hata anaweza akatuacha. Tukatafuta msaada huku nje na huku kama private, tukaona hatuwezi kwa sababu ya pesa.
Baadhi ya matakwa ya wauguzi hao ni kucheleweshwa kwa mishahara kwa miezi 2 na deni ya marupurupu tangu mwaka 2020. Na sasa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi tawi la Lamu amesisitiza kuwa hawakuwa na suluhu ingine isipokuwa kugoma, kwani juhudi za kufanya mazungumzo na serikali ya kaunti hiyo zimeambulia patupu.
Mwajiri wetu amekuwa akitoa ahadi hewa.
Serikali kuu pia iliweza kufanya ama kuongeza wafanyikazi wote wa serikali mshahara. Kaunti ya Lamu ilichelewa kuweza kutekeleza hiyo agizo kutoka kwa SRC.
Kwingineko, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet, lango la hospitali ya rufaa ya Iten imesalia mahame. Kwa kawaida, lango la hospitali huwa na shughuli nyingi, lakini hapa hali siyo ya kawaida. Inadaiwa kuwa kuna mgawanyiko katika sekta ya afya baada ya baadhi ya madaktari kusemekana kuendelea na kazi huku wengine wakisusia kazi baada ya mgomo uliotangazwa na muungano wa madaktari katika kaunti hiyo. Elizabeth Atieno, TV47.